Moja kati ya taarifa ambazo zinafanya vizuri sasa hivi Bongo Tanzania, zina trendi sana kwenye peji tofauti tofauti, ni mwanamuziki Hanstone, mmoja kati ya mwanamuziki ambaye alikuja kwa nguvu kubwa sana kwenye mziki wa Bongo Flava mwaka 2018, kipindi natoka Yokote ambayo alishirikishwa na Maua Sama. Lakini pia ikaja ikatoka Chibonge ambayo alishirikishwa na Marioo umo ndani. Ni taarifa zake kuzagaa baada ya kuonekana kutoa EP ambayo imepostiwa kwenye akaunti yake ya YouTube na kila mmoja kushtuka, inakuwaje Hanstone anatoa EP, na ikiwa taarifa za ndani kabisa za chini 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 ya carpet zilisemekana kwamba alikuwa ni mmoja kati ya mwanamuziki ambaye amesajiliwa katika record label ya WCB Wasafi, na ilikuwa inasubiriwa tu siku ya yeye kuweza kutambulishwa katika record label hiyo ya Wasafi. Sasa kitu ambacho kinaonekana siku ya juzi, ilionekana akaunti ya YouTube ya Stonebwoy, namzungumzia Hanstone, kuonekana kuposti nyimbo ambazo zinaonekana ni EP ambayo ameipa jina la Amazing. Ukiangalia kwenye EP ya Hanstone ambayo ameiposti unaweza kuona ni ngoma kali ambazo Hanstone amezitoa, lakini watu wengi wanajiuliza kwenye vichwa vyao inakuwaje Hanstone huyu ambaye tulikuwa tukiambiwa ni mwanamuziki wa Wasafi ambaye ilikuwa inasubiriwa muda tu kutangazwa, inakuja kutoka EP lakini pasipokuwa na support yoyote kutoka WCB Wasafi. Kuna kitu gani? Watu wengine wanasema kwamba pengine labda dogo uvumilivu umemshinda kutokana na uwezo wake mkubwa, lakini pia anavyoona mwanamuziki ambaye walitoka wote pamoja anapata mafanikio makubwa, lakini yeye wapi? Hapa namzungumzia Marioo, ni mmoja kati ya msanii ambaye walikuwa wameanza wote kwenye hustling za mziki, yani kutambuliwa kimziki na mashabiki wa mziki sehemu tofauti tofauti. Sasa watu wanajaribu kuona kitu kama hicho kupelekea labda pengine Hanstone uzalendo umemshinda wa kusubiria, kwa sababu WCB Wasafi watu wanajua kwamba unapoingia pale lazima, sio unaingia leo, huwezi kuingia leo ukatambulishwa leo leo, lazima kutakuwa na muda wa kusubiri. Lakini ukiangalia toka nyimbo ya mwisho ya Hanstone kutoka ya I Miss You Mama ambayo alitoa mwaka 2019 mpaka sasa hivi Hanstone hakuna ngoma yote ambayo imetoka hapa katikati. Ni karibuni miaka miwili mitatu imekatika toka Hanstone asikike kwa mara ya mwisho kwenye masikio ya watu. Sasa watu wengi wanauliza inakuwaje Hanstone amekuja lakini hakuna support yote ya Wasafi. Tumejua kwamba hapa karibuni tulikuwa tukiona Hanstone alikuwa yuko busy sana na mmoja kati ya producer mkubwa Tanzania, anamzungumzia S2Kizzy, lakini watu walijua kwamba ukaribu ule kutakuwa na project ambazo zitakuwa zinaandaliwa za yeye Hanstone na S2Kizzy, ikiwa ni lengo lile lile ya yeye kutambulishwa ndani ya Wasafi, kwa sababu S2Kizzy ni mmoja kati ya producer ambaye anafanya kazi za karibu sana na CEO wa WCB Wasafi, namzungumzia Diamond Platnumz, Simba Dangote. Hii ni moja kati ya issue ambayo sasa hivi ina trend sana kwenye Instagram. Hanstone kulikoni? Kulikoni EP inatoka lakini hatuoni support yoyote ya Wasafi. Kuna nini? Pengine atakiwa ametoka kutokana na kusubiri kwa muda mrefu pasipo kutambulishwa ama nini? Ama itakuwa kuna lengo gani ambalo watu wengine hawalifahamu. Lakini ukipita kwenye page ya Instagram ya Hanstone utakuta vile vile imefungwa ikiwa na followers wake 34,000, lakini hajaposti post yoyote. Yani ni page ambayo haijapostiwa kitu chochote. Lakini kwenye YouTube ndio hivi watu wanaona ngoma. Lakini moja kati ya kitu ambacho watu wengi kina washangaza ni kwamba nyimbo zote ambazo ameziachia Hanstone ni nyimbo kali sana. Yani ni moja kati ya nyimbo ambazo ukiziangalia kama zingepata ile promotion kubwa ya kutosha, kama watu ambao wamezoea Wasafi wanavyotoa promotion zao, zingekuwa ni ngoma ambazo zingemtambulisha vizuri sana kwenye industry ya mziki wa Bongo Flava, kwa sababu kuna ngoma kali ambazo ukiziangalia nyingine zishafika 7K, wengine ngapi huko ambazo zimeshatembea sana. Sasa hii ni habari ambayo inagusa kwenye media nyingi, ukipita Instagram, page nyingi za Instagram ambazo zinafanya mambo ya kutoa habari wanaiposti sana taarifa ya kutoka kwa EP ya Hanstone. Lakini ukipita kwenye page ya habari ya Wasafi, hata pia wasanii wengine wa Wasafi, lakini hata mtu ambaye alikuwa yuko Bennett sana na Hanstone, producer S2Kizzy, hajaposti kitu chochote ambacho kinamhusu Hanstone. Kwa hiyo hii ni swali ambalo watu wengi hatuelewi, kwa sababu Hanstone aliachiwa S2Kizzy ndo asimamie kazi zake, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anaenda naye sehemu tofauti tofauti, kwenye mastudio, kwenye manini.
Watu hawaoni sasa hiyo support yoyote kutoka huko. Sasa watu labda ni kitu gani ambacho sisi hatukijui humu ndani, kwa sababu ngoma ni kali, na kama mtu ambaye utakuwa bado hujaisikiliza hii EP ya Amazing, unaweza ukapita pale kwenye YouTube ya Hanstone ukaenda kusikiliza zile ngoma ambavyo zipo. Ni ngoma kali sana. Yaani naongea lakini unaweza ukapita pale kwa kuangalia ni ngoma sita, lakini zote kwa upande wangu nimeziona ni moja kati ya ngoma kali kubwa kwa msanii mwingine ambaye angepata support ingekuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo nenda acha comment yako hapo tuweze kwenda sawa zaidi, lakini ukishaenda kuangalia rudi hapa Top Level Tz.
Kí ló dálé o, ayé ò lè tó yàn o, ayé ò ní dáàbò, àdúrà àpọ́nlé. Kweli leo nayaona aliyosema ya leo sio ya jana, bila haya waning'ong'a kila upitapo we unayapa mwanya, ila sawa ndo vile usingekuwa wewe angekuwa nani? Nimeyataka mwenyewe kumwaga mche kwako bandani, huruma huna umbea kwa.
Siamini. Stony Boy. Stony Boy.
Umo kama Travis Scott umo.
Hatari Travis.
Ndio kupoa umo kwenye kijiwe. Sasa imani imekuhakisha sana jiwe.
Umeelewa? Tunaita tena, umeelewa huko? Ndio kanishtua.
Afu jione huko mama yake mipozo na upoaji zamani kisasa. Ile kofia ilivyo miwani fani vya zamani kisasa. Unamjua ni nani huyo?
Tony Boy.
Unamjua wewe? Wanangu kama wote, unajua ni nani? Baba. Mnyamwezi. Mwanangu. Umo sasa ndo Kinyamwezi. Hao nataka ule proper na chupi. Chupi ya mwanamke chini. Chupi cha jeans cha hiyo hiyo star.
Star. Kama Sasa kuna kweli kama hivyo na star.
Hiyo hiyo star. Asa umo ndo kiadui mama.
Mabululu.
Kaa umo. Unajua umepoa sana
Mule kwa tumependeza. Wewe maamuzi yako sasa unachagua.
Kumaanisha. Yaani kichupi nakipandisha juu inakuwa kama unakifunga juu yani kama mkungilo. Oh, umo umepoa mwanangu je. Ai ai. Za msenge kama chibu.